Baadhi ya viongozi kwenye kaunti ya Tana River sasa wanasisitiza kwamba wataipinga ripoti ya BBI sambamba na kupunguza mzigo kwa misingi kwamba haina faida kwao. Mwanahabari wetu Zomolo Wanje ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Naam, ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Tana River hapa Tana Delta, na kama unavyoona basi ni kwamba barabara ya kutoka Menjila kuelekea Garsen iko katika hali mbovu, hivyo basi kupelekea baadhi ya viongozi katika eneo hili kusisitiza kwamba watapinga ripoti ya BBI sambamba na punguza mizigo hadi pale barabara hii itakapokarabatiwa.
Tuletea sijui ma BBI, sijui BBI ni nini, Bad Blood Initiative. We are not ready for that. Hiyo BBI mimi naipinga mkono.
Siungi mkono miaka nenda mpaka warekebishe hiyo barabara yetu kwanza. On behalf of Tana River nzima, mimi sita support kwa sababu barabara yenyewe ni mbaya, structure yetu ya huku ni mbaya.
Hiyo mradi, hiyo mambo ya BBI sijui hata hatutaki kabisa, hata msituletee. Tunataka mradi wa barabara, tupate maendeleo kwa wamama, hizo pesa watuletee. Kama sisi wamama tunaweza kujiendeleza tukasomesha watoto wetu.
Ni kauli ambayo imepigwa jeki na baadhi ya wakazi wa eneo hili ambao wamesisitiza kwamba barabara hii inawatatiza na imekuwa changamoto kwa muda sasa.
Unajua hapa Tana Delta bana tuko na shida ya barabara, kwa sababu magari yote wako na shida, mabasi, tuktuk. Sisi pia tunaendesha hii gari tuko na shida. Hii tuktuk juzi nimenunua miezi mitatu sasa hii, na wameanza mambo ya kuharibika gari kila saa, na gari la tumenunua pesa tumegharamika, na barabara yetu ndio hii. Tunaomba serikali watusaidia, waangalie barabara yetu.
Tumengoja barabara mbaya, kina mama wakipelekwa hospitali kuzaa wanazaa njiani, eh? Watu wanakufa barabarani kwa sababu mashimo, ufisadi. Tunaomba serikali ingilie kati, barabara iwe nzuri.
Kutoka hapa kaunti ya Tana River basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii.